السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Ikhwani alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa Bukhari na Muslim, kutokamana na hadithi ya mama zetu Aisha radhiyallahu anha na Ummi Salamata radhiyallahu anhuma jami'an. Wanasumulia Aisha pamoja na mwenzake Ummu Salama ambaye ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawili hawa wanasumulia ya kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikutwa na salatul fajr mara nyingine, ili hali akiwa yuko na janaba, na kisha anaoga na anaendelea na funga yake. Hadithi iko kwa Bukhari na Muslim, haina shaka ndani yake. Na hawa wanaelezea habari hizi kwa sababu ni wake zake na wanajua asrar ambazo kwamba zilikuwa zikijiri ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanayasumulia yale ambayo kwamba walikuyaona katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingiliwa na alfajiri mara nyingine, ili hali akiwa hajaoge bado kutokana na janaba, na pamoja na hilo fajiri imeadhiniwa, alikuwa Mtume sallam akioga na akiendelea na funga yake. Hadithi hii inatupatia picha wazi kabisa ya kuwa kwa yule ambaye kwamba atakayekutokiwa na tukio kama hili, akakutana na bibi yake usiku, pengine akachelewa kuoga mpaka adhana ikamkuta yeye ili hali hajaoga, basi anaambiwa kwamba aende akaoge na aendelee na funga yake, wala asibabaike kwamba mimi nimekutwa na kabla ya kuoga adhana imenikuta, je, funga yangu iko sawa? Na ni moja kati ya masuala ambayo kwamba yenye kukithiri katika mwezi wa Ramadhani kwa baadhi ya ndugu zetu. Hivyo tulifahamu suala kama hili na tuwaelezee ndugu zetu kwa njia ya faida, ili ipate kuenea kwa kila yule ambaye kwamba alikuwa na tashwishi juu ya suala hili. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.